Suala la kuimarisha huduma za rufaa kwa wagonjwa, na tukaona wizara ipo haja ya kununua magari ya wagonjwa hususan kwa ajili ya kuwezesha rufaa za kina mama wajawazito, kwa sababu tunapata pia changamoto ya vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, magari haya 50 ambayo utawakabidhi leo kwa waheshimiwa wabunge, magari 18 yatapelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa na tumeshaanza kupeleka katika baadhi ya mikoa. Magari 32 yatatumika kwa ajili ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Magari haya yamegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 6 sawasawa na dola za Marekani milioni 2.6. Na tunawashukuru sana wadau wetu, Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, Global Fund, ambao ndio wametuwezesha kupata fedha za kununua magari haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu na Watanzania wanavyofahamu, wakati magari haya tuliyanunua kwa ajili ya kuimarisha huduma za rufaa kwa wagonjwa hususan kina mama wajawazito, sasa hivi tuna changamoto ya ugonjwa wa Corona katika nchi yetu. Kwa hiyo pia ni magari ambayo yana compartment yataweza pia kutumika kwa ajili ya kubeba wagonjwa wa Corona.
Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza malengo hasa kwenda kumhudumia mama na mtoto kwenye maeneo yetu. Eneo hili tumeliwekea nguvu za kutosha la kumhudumia mama na mtoto, na Watanzania wote sasa ni mashahidi kwa namna ambavyo serikali imejitahidi sana kupunguza vifo vya wakina mama na watoto kwenye jamii zetu, ili tuweze kuwa na takwimu nzuri, lakini pia tuweze kupata matokeo mazuri, na kwa matokeo hayo yanatokana na jitihada hizi ambazo sasa tunapeleka magari yatakayotumika pia kuhudumia mama na mtoto, lakini ili mradi gari liko kwenye kituo cha afya, hospitali ya wilaya, na kwa kuwa gari hii ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa, tunaamini mgonjwa yeyote kwenye maeneo yetu atapata huduma na gari hili kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunaamini gari hii itafanya kazi kubwa kwenye halmashauri zetu ya kuokoa maisha ya wale wanaotakiwa kuhamishwa kutoka kituo cha kwanza kwenda kituo cha rufaa. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu na sisi tumefurahi sana. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza pia kwamba katika kipindi hiki ambacho tuna tatizo la Corona, pia magari haya yanaweza kufanya kazi hiyo. Na kama ambavyo mnajua maeneo mengi sasa watu wanasimamia kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu wa Corona kupitia kamati za ulinzi na usalama kwenye halmashauri zetu, basi magari haya yatawasaidia pia kuwa moja kati ya chombo muhimu cha kuhakikisha kwamba tunaweza kuhudumia wagonjwa wetu kwenye maeneo hayo kutoka kituo cha afya kwenda wilayani na kutoka wilayani kuwakimbiza mkoani kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo janga letu la Corona ambalo tunalo mbele yetu, ambalo tunaendelea kupambana nalo, basi magari haya pia, waheshimiwa wabunge, tunaamini yataweza kutumika pia kwenye sekta hiyo ili kuokoa maisha ya Watanzania. Waheshimiwa wabunge wenzangu, mimi niendelee kuwashukuru wabunge wote chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Job Ndugai, spika wa bunge, naibu spika Mama Tulia na wenye viti wa bunge kwa namna ambavyo kwa kweli mnatushauri serikali katika kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya jamii yetu. Moja kati ya maeneo ambayo mmeshauri vizuri zaidi ni pamoja na sekta ya afya ambayo leo kutokana na ushauri wenu tunaanza kuona matunda, na nataka niwahakikishie kwamba serikali hii inayoongozwa na rais wetu huyu mpenda wanyonge, mpenda wa Tanzania wake, anayependa kuona sekta ya afya inapata mafanikio, Dr. John Pombe Magufuli, hii ni ridhaa yake ya kutoa haya magari yaweze kwenda kwenye maeneo hayo ili huduma hii iweze kutolewa kikamilifu.
Tunataka tuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa yote ambayo tunayaona. Hizi ambulance, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zitaenda kubadilisha muonekano mzima wa huduma za afya katika wilaya zetu. Kulikuwa kuna upungufu mkubwa, lakini hizi pia ni ahadi ambazo Rais alizitoa katika maeneo mengine, lakini vile vile ni ahadi ambazo hata sisi wabunge tulizitoa wakati huo bila hata kujua tutazitoa wapi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, amejibu maombi yetu kupitia Mheshimiwa Ummy, kupitia serikali ya awamu ya tano. Ambulance zimefika, tunaenda kuzikabidhi.
Na tunataka kukuhakikishia kwa tutazikatia bima, tutazisimamia zitumike vizuri, na tutawaasa wenzetu wazitumie vizuri, na sisi tutakuwa wakati wote tunahakikisha kwa zinafanya kazi inayokusudiwa.
Moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Na heri wale watakao wajali wagonjwa kwa kuwasaidia, maanake ufalme wa Mungu ni wao. Nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wewe umeshatukomboa na Mungu atakujalia, pamoja na Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wote. Mmefanya kazi ya uinjilisti, kazi ambayo mnaenda kuponya watu, watu ambao wamepoteza maisha yao, na ni wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kutokufikishwa kwenye vituo vya afya au hospitali. Lakini sasa watu wengi wanaenda kupona.
Sisi wananchi wa jimbo la Nyasa, ambayo ndio wilaya ya Nyasa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali yote kwa ujumla, yaani pamoja na wanaomsaidia makamu wa rais na waziri wetu mkuu na waziri wa afya. Wilaya ya Nyasa ilikuwa na changamoto kubwa ya usafiri wa magari ya wagonjwa. Mara ya mwisho mpaka niliambiwa kwamba ona gari hili linavuja, akina mama wamelala humo, lakini wakati wa mvua wanavujiwa na maji. Niliwaambia tulieni. Leo tumefanikiwa, tunasema asante sana, na sisi tunasema jimbo la Nyasa, Magufuli ndiye chaguo letu.